Vodacom, kazi ni kwako.
Mr. George Ngalioma, Road Supervisor wa Sanas Construction. Kwa wananchi kwa kweli changamoto ambazo tunazipata hapa, tunaomba tupe ushirikiano kwa maana tunapofunga barabara, basi waheshimu hizi alama tulizoziweka ili tuweze kufanya kazi yetu kwa uhuru na tuweze kufikia malengo yetu.
Usiogope, usiogope.
Na vile vile kama unavyoona hapa pembeni yangu kuna watu wa DAWASCO, tulipopata hiyo kazi tulijaribu kuambia, lakini inabidi hata hivi sasa tuingilie wenyewe. Kwa hiyo tunachoomba ni ushirikiano tu ili kazi ziende kwa vile kama inavyotakiwa na jinsi wa muda tunavyoahidi kufanya hiyo kazi.
Muda gani mna?
Hapa tumeahidi kwa siku 10 tutakuwa tumemaliza.
Pa wiki 2, maana siku 14. Lakini leo nimepita naona kazi inafanyika. Maana yake kumbe wakiambiwa wanasikia. Lakini singependa mpaka mkuu wa mkoa apite mahala au mkuu wa wilaya apite mahala, kwa sababu kila idara ina watu wake. Tuna idara ya ardhi, tuna idara ya barabara, tuna elimu. Kwa hiyo mimi ningetumia fursa hii kuwaomba tu kwamba kila mmoja kwenye nafasi yake afanye jukumu lake. Hakuna sababu mpaka agizo litoke kwa mamlaka nyingine ndio mwanze kukimbizana. Barabara hizi ni miongoni mwa barabara ambazo wananchi wa kawaida kabisa wanazitumia, lakini mateso yake ni makubwa na wao ndio wachangiaji wakubwa wa pato la taifa. Sasa mashimo haya si tu kwamba yalikuwa yanamchelewesha mtu kwenda hospitalini, lakini pia yameweza kusababisha mpaka mauti ya watu. Kwa kila idara, na kama nilivyosema pale mwanzoni ya kwamba kila idara itakuwa inaleta taarifa kila Ijumaa ofisini kwa mkuu wa mkoa, inashughulika na nini na imefanya nini ndani ya wiki na hatua gani imechukua pale ambapo wananchi wamekuwa na kero na wao wanapaswa kutoa majibu. Kwa hatua hii ya awali ambayo wanayo na wametuahidi ndani ya siku 10 watakuwa wameshakamilisha, manake inaonyesha ya kwamba tunaweza kuziba viraka. Lakini nimewataka pia waangalie uwezekano wa kutengeneza barabara zinazoweza kudumu. Sio kila muda barabara ile ile na karabatiwa ile ile. Lazima tutengeneze mazingira ya kuwa na barabara inayoweza kudumu. Na moja hapo ni kufanya design. Lazima mfanye design inayotosha, inayotoa taswira ya aina ya barabara, aina ya udongo na changamoto zake, ili kupata barabara itakayoweza kudumu kwa muda mrefu. Lengo ndani ya uongozi wetu wa mkoa ifike hatua twende kwenye barabara za mitaani huko ndani ndani kabisa huko, ambazo zitachangia kwa kiwango kikubwa kupunguza foleni. Lakini tukiwa tunarudia barabara zile zile kuzijenga zile zile, maana yake kero inazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hatua ni nzuri na nina imani ndani ya siku 10 nitarudi tena. Sababu mimi sipendi kukaa ofisini kuambiwa ya kwamba barabara imekamilika, nitarudi tena. Na ndio maana nimefika pale makumbusho, barabara nyingine waliotengeneza lakini wameharibu upande mmoja. Wamejenga alafu wakaharibu mitaro. Maana kujaza mchanga kwenye mitaro maana yake mvua ikija ile maji yatafute njia yake. Sasa nimemwambia arudi, yule mkandarasi arudi mara moja arekebishe ili maji yakipatikana mvua ikinyesha yaende kwenye mikondo inayostahili. Hatuwezi kuwa na barabara ambayo haina mitaro, mwisho wa siku maji yanatafuta njia, na utafutaji wa njia wa maji ni kuharibu barabara ile ambayo kisha kujengwa.